Baada ya kuibuka kwa gumzo na taharuki ya kwamba pengine kuna meli za sukari zimekwama katika bandari ya Dar es Salaam, leo hii tumezungumza na mkurugenzi mtendaji wa bandari hiyo, pengine atueleze kwa kina kama kuna ukweli wowote juu ya tetesi hizo ambazo zimekuwa zikitajwa mitandaoni. Hatua hii inakuja ikiwa hivi karibuni kumeibuka gumzo ya kwamba sukari imekuwa bidhaa adimu nchini Tanzania. Mimi ni Tumika Naba, tuungane kwa taarifa zaidi.
Kuna gazeti jana limeleta taharuki, limeandika kwamba sukari imekwama bandarini. Sukari imekwama bandarini. Napenda kuweka sawa hapa. Sukari imekwama bandarini, imeandikwa hiyo jana, gazeti moja limeandika hiyo kitu. Nalo hili si kweli. Sukari haiwezi kukwama bandarini kwenye kitu ambacho kina public interest, hakiwezi kukwama bandarini. Tumehudumia sisi, tumepokea barua kutoka bodi ya sukari ikieleza kwamba bandari tunaomba mfacilitate meli zetu ngapi? Meli tatu za sukari. Meli ya kwanza inaitwa JPO Aquarius. Meli ya pili ni MSC Alize 3, Alize 2. Meli ya tatu ni Yokohama Star. Hizi ndizo meli tatu tulizoandikiwa barua kwamba tunaomba tupate kitu kinaitwa priority berthing. Priority berthing ni kutoa uharaka, kutoa nafasi kwa bandari kuifacilitate hiyo meli. Either inaweza ikawa direct berthing au unasubiria meli inapotoka basi una press hiyo meli ambayo ina emergency. Kwa hiyo tumepata hilo ombi, na sisi kama bandari, kwa sababu tunajua hili jambo lina interest kubwa kwa Watanzania, tumefacilitate meli ya kwanza hiyo JPO Aquarius tuliihudumia tarehe 29, na ninyi waandishi wa habari baadhi yenu mlienda kule, tuliihudumia tarehe 29 ile ile, tulishusha kontena zote za sukari na tulifanya huo uharaka, tulisimamia wenyewe hiyo kazi. Kontena za sukari zilishuka kwa siku hiyo hiyo moja, na wenyewe walishukuru watu wa bodi ya sukari kwamba tumefanya jambo la kitaifa zaidi. Meli ya pili Alize, hii Alize MSC Alize zenyewe kwanza, hapa ndio nataka nifafanue. Hii meli tuliisubiria tangu tarehe 26 mwezi wa kwanza. Sisi tumeweka bethi wazi, basi tumeacha bethi wazi ili ile meli itakapofika sisi tuipe priority ya kufunga direct. Lakini tarehe 26 haikuja, 27 haikuja, 28, 29, 30, meli imekuja tarehe 2. Sasa unaweza ukasubiria, mimi nina crisis nyingine huko, nataka nihudumie meli nyingine, nikahudumia meli nyingine, imekuja tarehe 2 MSC Alize. Ilivyofika hiyo meli tumeihudumia siku ile ile, na ninyi waandishi pia mlikuwepo pale, mmeitwa. Tarehe 2 ilivyofunga tumeipa nani berth, na tarehe 2 hiyo hiyo tumepakua mzigo wake. Na wenyewe bodi ya sukari pia wameenda kuelezea na kutoa shukurani kwa namna ambavyo bandari imefacilitate hilo jambo. Meli ya tatu Yokohama imekuja tarehe 2 hiyo hiyo, na labda hapa niwaambie zimechelewa kufika kwa sababu zenyewe zilikuwa na mzigo mwingine kwa jirani, zilifika kwa jirani. Jirani ana crisis na yeye ana tatizo la foleni. Kwa hiyo fikiria meli iliyofika kwake tokea tarehe 26 ndio ikaachiwa tarehe 2. Ana foleni yule, na yeye ana matatizo hayo. Kwa hiyo wakati fulani unadhani kwamba unaweza ukaisema tu bandari ya Dar es Salaam, hata huko ambako watu wanafanya reference pia ana tatizo kubwa kuliko hata mimi hapa ninavyoendelea. Lazima tuzungumze hayo. Kwa hiyo zimekwama huko, zimekuja tarehe 2, fikiria. Kwa hiyo namalizia Alize, naifunga Yokohama Star, tunashusha mzigo wa sukari, wananchi huko wapate hiyo huduma. Nilitaka nilifafanue hilo. Sasa mimi wajibu wangu ambayo ni main object ya nani, objective ya bandari ni kupakua na kupakia. Hapo tuelewana vizuri. Mimi meli ninaifunga, napakua na napakia. Sasa hilo jukumu nikilimaliza, tuangalie sasa kama huo mzigo haukutoka. Sasa wewe unaniambiaje mimi bandari nimekwamisha? Mimi sijakwamisha. Kama kuna hoja, taasisi gani imekwamisha hizo container zisitoke, Sasa ndio tuambiane sasa, ili tufanye huo uharaka wa kuwaambia hapa sisi kama tumefanya emergency, kwa nini nyinyi hamku facilitate? Kwa hiyo nilipenda niweke clear hili jambo. Yaani tusipakane pakane tu matope. Sisi tunafanya kazi kweli hapa usiku na mchana hatulali. Sasa ukisikia mambo mengine ambayo hayafanani na uhalisia wa kazi inavyoendelea kidogo inaleta ukakasi. Nilitaka niweke sawa mpaka hapo.